Yes, this is KG Chipande. This is KG Chipande. Boys and girls, make sure you subscribe, like, and share our videos. Fine. As you know, these are end days na ni vitu ambavyo vimetabiriwa na nikaona vina affect watu wengi. There are people ambao wako well educated some and some they are not educated as well, na ni vitu ambavyo zinawachapa kila siku. Ni kitu gani hii? I'm talking about false prophets, false prophets and false prophet. There is false prophecy and false prophet. Who is that? Tujiulize nani huyu false prophet? False prophet ni yule mtu ambaye anasingizia, yani tuseme he claims, anasema yeye ametumwa ama yeye ni mtu ambaye anaongelea vitu vya Mungu, vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani anaongea vitu vya Mwenyezi Mungu kwamba yani how can we put it is a one who is inspired, yani a one who claims to be inspired by God. He claims to be inspired by God. He claims to be appointed by God so that he can spread God's words, of which is not true. That's the one whom we call false prophet. Na false prophecy ni vile vitu anavyovitabiri yeye, yani whatever he claims that is going to take place is not true, sio kweli, lakini anatudanganya, anatuambia ni kitu ambayo iko. We have a lot of people, we have a lot of people who are doing this and it's so bad. Wallah, it's so bad kwa sababu we know very well that while the last prophet was Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that was the last prophet, while the first prophet was Adam. Lakini siku hizi tunapata tunaambiwa kuna a lot of prophet ambao wametokezea and we know one of the kitu kimoja ambacho kinaweza kutoa kwa Uislamu ama kinachokutoa kwa dini ya Kiislamu ni kuclaim ya kwamba wewe ni prophet ama kutoa one of the prophet ambao walikuwa prophet wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoa mmoja wapo hapo ukisema humtambui, tayari ushakutoa kwa Uislamu, na ukiongeza mwingine ambaye hayupo kati ya wale ambao walikuwa kati ya Adam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiongezea tayari hapo ushajitoa, kwa sababu utakuwa umeongezea yule ambaye sio. We know that the real prophet ama the definition of the real prophet ni ile one who is inspired by God, one who is inspired by God and he or he we say he because prophet we didn't have did we have a female prophet? I don't think so. If we had a female prophet, I don't think so. So hana prophet, hana nguvu zozote yake mwenyewe, yeye mwenyewe hana nguvu zile zake mwenyewe personal, ametegemea nguvu za Mwenyezi Mungu. Miracles ambazo yeye anazitegemea kufanya miracles ni zile miracles ambazo zimetokana na nguvu za Mwenyezi Mungu amepewa afanye miracles, au sio? Lakini sasa utapata mtu sasa anatoa nguvu zake mwenyewe kama mwenyewe, anasema mimi na kudanganya watu, unadanganya watu, unaambia watu wakunywe mkojo wako, astaghfirullah, ndio wapate kupoa. Unaambia watu you have to kiss them, you have to deep kiss them so that they can get healed. Kuna profesa zingine za kushangaza sana, unapata mtu anakuuzia a bottle of water, sawa, anakuuzia maji, anakuambia hii maji nakuuzia kwa let's say 200 Kenyan shilling, anakuambia hii maji nakuuzia so that whenever you drink this water you'll get healed. Kama wewe una hizo nguvu za kuombea hayo maji, kwa nini wewe anashindwa kuombea hayo maji na poa? Kwa nini haumtu advise nyinyi ambao mna claim kuwa maprophet? Kwa nini hamtu advise sisi mkatuambia this is how you are going to pray, pray in this way so that you can get healed? Mbona ukuje utuambie I'm selling this water for you, uende ukakunywe? It's shocking, it's really shocking. Mtu anaenda kanisani anakuwa forged, yani anapewa pesa kidogo, we call it a peanut money, anapewa tuseme 3000 Kenyan shilling, anaambiwa Take this na uje ujidanganyishe, ujifanye wewe ni mgonjwa, ujifanye wewe ni kipofu, alafu mimi nitajifanya na kuombea upoe. Mtu anajileta hivi na hivi. Ukifuatilia background ya huyu mtu unapata ni mtu ambaye alikuwa yuko sawa, yuko vizuri, lakini kwa sababu ya pesa amepewa pesa na one person ambaye anajifanya yeye ni prophet, ili aje adanganye umma, aonyesha kwamba yeye ni alikuwa kipofu ama alikuwa kiwete maskini, na si ukweli. The reality sio ukweli. Hakuwa kiwete, hakuwa kipofu, hakuwa ni, lakini anajifanyisha ili aje aombewe kutoka pale, arukaruka. "Ah!" My friend, my sister, my brother, hakuna mkamilifu. Mi sio mkamilifu na hakuna aliyekuwa mkamilifu. Ndio maana kila siku tunaomba dua tukiomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Lakini wewe kama una ile tabia kwamba wewe una tabia yako ni ya kudanganya watu, kuonyesha watu ya kwamba wewe umeombewa ukapoa na it's not real, ili ni kama mvuto fulani vile ili watu wakuje kwa ile church watoe pesa ama watoe sadaka. It's so bad. So bad. We need people ambao watakuja watuambie doing ABCD it's not good. Doing ABCD it's a sin. Eh? That's it. Those are such of people. Lakini saa hii utaangalia ile kanisa ama I'm really, really concentrating about churches kwa sababu huku ndo tumepata wengi wanaojiita ma prophet ambao sio ukweli. So utapata ile church inayojaribu kuambia watu jamanini, tusifanye dhambi tusifanye jambo hili kwa sababu tukifanya hili na hili ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Utapata hiyo church watu hawaendi wengi. But again let's go to the church ambayo anasema inua simu hivi niombee, simu yako itaingia pesa. Hiyo church itajaa watu kibao, na ni uongo, anajua kabisa ni uongo. It will not happen, it will not happen. There's another scenario. Kuna pasta mwingine ashaitokea anasema alichukua namba za wahudumu wake kanisani, alichukua namba za wahudumu wake kanisani, aliambia Safaricom M-Pesa number, akachukua namba zake akasema hizo namba ninaziombea, na the following Sunday anataka kila mtu akuje na simu yake ili aombe hizo pesa zifanyeje, ziingie. So huyu jamaa alienda tu, hata wewe si kwa M-Pesa application kuna send to many. Jamaa akaweka send to many 500 500 500 something like this, 2000 2000 2000, kitu kama hiyo. So alikuja church akaambia kila mtu ainue simu, inua simu yako, inua simu yako, make sure una imani kama hiyo simu yako inaenda ku. So guys, watu walinunua simu, jamaa akajifanya naomba kule, kuna mtu mwingine anajaza hiyo simu, anajaza pesa, pesa zikaingia tu ta, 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 kwa kila mtu. Angalia simu yako sasa, angalia miujiza ya kila mtu eh. Not knowing yu jamaa amewacheza ujinga. Cha kushangaza, the same person after there anaitisha sadaka tena. So kama yeye amewapa, amefanya hiyo, anasema anadai amefanya hiyo miujiza ya Mwenyezi Mungu, kila mtu amepata 500 Kenyan shilling each. Na baadaye anaitisha sadaka, na ile sadaka mkishatoa inazidi ile pesa ambayo nyinyi hata mshapewa, kwa sababu utaenda Sunday utatoa sadaka, the following Sunday utatoa. Si mbaya, sijasema ni mbaya kutoa sadaka, si mbaya, but let it be from your heart. Wewe mwenyewe unatoa shilingi 10, shilingi 20, shilingi 30. Let no one tell you the limit of sadaka unafaa kutoa kwa church. The offering that they are supposed to give it, si mtu akwambie toa hichi na hichi, ni kile mwenyewe ambacho wewe mwenyewe uko nacho mwenyewe, au sio? Uko nacho na hicho ndicho, that's what you are blessed. Hiyo ndio kitu uko nayo, umebarikiwa nayo, toa kile ambacho uko nacho. Lakini mtu anakwambia haufai kutoa. Pasta mwingine naye pia alikuwa amesema akona services tatu kila siku kwa church yake, na haufai kwenda bila pesa, haufai kwenda bila pesa, na make sure haubebi pesa ndogo, kwa sababu ukibeba pesa ndogo hakuna mtu ambaye atakuhudumia. I need a help, I need a service from you, you're my pastor. I need you to pray to me, yani uniombee kwa Mwenyezi Mungu nipate baraka pia mimi. Lakini leo umeniambia huwezi niombea mpaka nikupe pesa. I have to pay you. It's really annoying. Na ni vitu ambavyo vimetabiriwa tukaambiwa Siku za mwisho kutakuwa na ABCD, na ndo hivyo ambavyo tunaviona sasa hivi. Pastor anamwambia mchange pesa ili anunulie bibi yake gari ya kwenda kanisani, but mimi na wewe ama wale huduma pale kanisani, hata baiskeli mtu hana, na hata kuja siku moja akakwambia nimekubariki na baiskeli, chukua. He won't. So this is a serious matter, guys. Sijakwambia ndo kamshautie, ndo kamshoot gani, ndo kam no. Just get rid of such pastors, get rid of such false prophets, prophet I mean, kwa sababu hao ni waongo na siku zao zitafika, wasipoomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu they'll get punished, they will be punished automatic. Kama nilivyotangulia, mimi sio mkamilifu, na ndio maana kila siku naomba Mwenyezi Mungu anisamehe madhambi yangu na makosa yangu niliyoyatenda wazi na kisiri. Na pia wewe pia nakuhusia kama naujihusia nafsi yangu, uombe Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako uliyotenda kwa wazi na uliyotenda kwa usiri. Na hawa jamaa wasipoomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, automatic they'll get punished. Nothing. Mbona tuembelezane? Oh, that's the real reality. Usikae hapo kadanganya watu maelfu na wakuja unawaleta mahali unawajifanya unawaombea, alafu ni kitu mchezo unawachezea, it's a game, kini macho unaonyesha kwamba you are doing it. Astaghfirullah, wengine wanavisha watu mabuibui maninja, wanaenda wakiwaambia sijui ati jifanyishe unaslimu au umetoka kwenye Uislamu umekuja kwenye Ukristo. That's nothing. Tudanganye bana. Ha? Be real, be real. Tuambieni mwataka tuwachangie pesa, mtachangiwa pesa kama za kuwasaidia, kama zipo. Tunaona high profile people are you get used. Mtu akitaka urais hata enda ile kanisa ambayo ina mabati mabati mabovu mabovu makuta, ataenda ile makanisa makubwa high profile ambao wanajua hii itaangaziwa, watu wengi wataona. They swear they are going. Hawataenda zile church za vijijini waombe. They will not go there. Why? Ask them. Usiniulize mimi, waulize hao. Why? Why are they doing that? So bad. Guys, is so bad. And today I'm alone, okay? Next time nitakuwa na guest wangu. We'll be with Kanairo, we'll be with other guys so that we can talk this matter because it's really affecting a lot of people. Na watu ni kama wamepotea kabisa. Juu hata mtu kimwambia usifanye hivi atafanya tu. Huko unajiuliza huyu mtu like seriously, eh? Mtu anaambiwa hii ni ng'ombe, usiabudu ng'ombe, lakini anaenda abudu ng'ombe bado still. Like seriously. Hata usingoje kuambiwa sijui kitu ya kufikiria tu yani. Mwenyezi Mungu atusamehe, na kweli ni siku za mwisho, na hii ni dalili moja hapo ya siku ya mwisho ya kwamba kutakuwa na false prophecy na false prophet, na ndo utaziona tuwaona sasa hivi. Wengine mpaka wanajiita Jesus, tena hata hana haya mtu kabisa ajiita mimi ndo Yesu mimi. Guys, comment down. I ask you guys to comment there so that tuwamiliki hawa watu na waache hizo tabia zao. Thank you. Let's meet next time.